7, kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Kwa maana hiyo ni kwamba kanisa limepoteza maarifa na halina maarifa kwa sababu halimchi Mungu. Kichwa hakiko ndani ya kanisa. Lakini ukiweza kuingia ukatumbukia humo, ukaingia katika ule utiishi nini, kichwa kile, maarifa ya Mungu utayapata, hekima ya Mungu utaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kumcha Mungu kuna kichwa, kwenye kichwa kuna kumcha Mungu. Namba 5 tukaona uzima. Tukasema mwisho ni uzima kwa sababu Kristo Yesu alituletea uzima. Uzima ambaye Kristo Yesu alituletea ni uhai wa Mungu ule ambaye tuliupoteza pale bustani ya Eden. Kile ambacho tunasema ambacho alikifanya Adamu na Hawa, mwanadamu akabakia kuwa mnyama, Kristo Yesu alikuja nacho, ndo akaja akatuachia tena ili mimi niweze kubeba ule uhai wa Mungu ndani yangu. Ndiyo sasa mimi nitapata ule uzima, natakiwa ama napokea uzima ninapompokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uzima unaingia ndani yangu, na uzima ukiingia ndani yangu ni uhai wa Mungu uko ndani yangu. Kwa sababu gani? Ndani yangu kunafanyika makao ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wanakaa, wanakuja, wanakaa ndani yangu. Kwa hiyo uhai wake utakuwa ndani yangu. Uhai wa Mungu ukiwa ndani yangu, udhihirisho wake unaonekana kwa nje. Sura inabadilika, matendo yatabadilika, maneno yatabadilika. Wewe huwezi kaa kwenye wokovu alafu bado unatukana. Huwezi kaa ndani ya wokovu alafu maneno yasiyofaa yako kwenye kinywa chako. Hakuna uhai ndani yako. Na kama uhai haupo, uzima haujaingia ndani. Huyo Yesu ambaye ulimpokea, katafute ni Yesu gani ulimpokea. Na kama ni Yesu aliye sahihi, labda alishaondoka. Na kama alishaondoka, ni kutafuta namna gani ya kumrejesha. Sasa hiyo ndio hali halisi ya vile vitu vitano ambavyo shetani alijua pasipo ya vitu hivyo mtu hata afanye nini hawezi kuweza kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataokoka lakini hata yaishi mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tuna sura za kila sampuli. Kama nilivyosema, nikasema ndani ya kanisa moja utakuta Emmanuel ni chui, yule pale ni simba, yule ni kiboko, yule ni chura, huyu ni sijui ni nani nyati, yule mwingine sijui ni swala, huyu mwingine sijui. Sasa wanyama si ni nyama, si tumeambiwa ni nyama? Kwa maana yake ni wanyama wa aina tofauti tofauti wasioweza kukaa pamoja. Ndio maana unakuta kanisa ni moja lakini watu hawaelewani. Watasengenyana, watatukanana, watadhulumiana, watafanyiana yale yote ambayo wanaweza kufanyiana ndani ya kanisa moja. Sasa hilo sio kanisa lililo hai, kwa sababu uhai wa Mungu haupo ndani ya wale watu. Na kama haupo ndani ya wale watu, uzima hauwezi kuwepo mahali hapo. Na tulishasema tukasema ya kwamba jengo halibebi mafuta, halibebi nini? Uwepo. Uwepo una watu. Kwa hiyo watu wanapokuwa wana uwepo wa Mungu ndani yao, kwa sababu kuna uzima ndani yao, kwa sababu kuna uhai ndani yao, jengo litatetemeshwa tu na ule uwepo wa wale watu. Uwepo wa Mungu ukiwa katikati ya watu, Mungu atakuwa katikati ya watu hao, na atmosphere, hali ya hewa itaonekana imebeba udhihirisho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapo ndio nakuja sasa kuleta ile maana halisi ya kanisa ni mimi na sio jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tulioko ndani kama ni wanyama, dalili tutaziona kwenye mashambuliano yetu na mambo mengine yasiyofaa. Na kama sisi tumebeba uzima, tumebeba uhai wa Mungu ndani yetu, dalili zitaonekana pia kwa kukaa kwetu kama mtu mmoja. Yaani tuko wengi, lakini Mungu akitazama kutoka mbinguni anaona mtu huyu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ni roho moja iliyokaa ndani ya watu wote hao. Kwa hiyo anaiona ile roho iliyokaa ndani ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu itutoshe katika kuyajua haya pia na kuyaishi. Nimesema niyakumbushie, maana kama wanadamu tulivyo kawaida, naweza kukuta kwamba nakusahau, mlishasahau kwamba kuna malighafi. Tunahama katika yale ambayo tulijifunza na kwenda kumalizia sasa na hili ambalo ni la nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ambalo ni jaribu, aina ya jaribu namba 4.
Aina ya jaribu namba 4. Aina ya jaribu namba 4. Aina ya jaribu namba 4, tunaona katika hii Mungu hahusiki katika hili, wala mwanadamu hahusiki katika hili, ila shetani ndio anayehusika. Nakumbuka hatujamtaja shetani katika jaribu hata hili moja. Kwa hiyo mawili ni ya mwanadamu, moja lilikuwa la Mungu na hili ni la shetani. Kwa hiyo tumeona Mungu katika kanuni zake, na hapa tutamuona shetani katika lipi ama katika jinsi gani ameweza kuhusika katika hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika aina hii ya nne ya dhambi, tunaona hili ni eneo ambalo shetani anatumia ushawishi. Shetani anatumia nini? Ushawishi. Kazi anayoifanya yeye ili kuweza kumuingiza mtu kwenye uharibifu. Anatumia ushawishi ili kuweza kumuingiza mtu katika ama kumtoa mtu mbele za Mungu, kumfanya mtu aweze kunuka. Sasa tulisema kwamba dhambi kule mwanzo tunaanza, tulisema dhambi imebeba mfano na sura ya shetani, na tukasema kwamba dhambi kazi yake ni kumfanya mtu anuke mbele za Mungu. Sasa ndio huu ushawishi ambao shetani anaofanya kwa mtu, hiyo ni kazi yake, yeye ndio anafanya. Hakushiki mkono katende dhambi, ila atakutengenezea mazingira mazuri ambayo utayaona ni mazuri, ili uondoke mwenyewe ukafanye hicho ambacho yeye amekitaka ukifanye, na yeye anakaa pembeni. Kwa hiyo sasa yeye anahusika kwa 100% kunifanya mimi kuweza kuishi maisha ya machukizo mbele za Mungu kwa sababu ya ushawishi wake. Sasa ndio maana tukasema zile malighafi tano zina sehemu kubwa sana ya mimi kuweza kushinda vishawishi vya adui shetani. Vinapokuwa haviko ndani yangu siwezi kushinda. Mimi nikisema hivi ninajua nasema hivyo nikiwa na maana gani? Kwa sababu na mimi nilikuwa hivi na nilikuwa sielewi, nilikuwa nikisikilizaga mahubiri ya namna nasema hawa kama vile hawaelewi wanasema nini, alafu kama vile sielewi inakuwaje, nilikuwa sijui. Lakini nilipokuja Bwana akanifundisha na nikaja nikaelewa, nikaona na nikathibitisha na nikaanza kuishi hivi, na mpaka leo naishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule ushawishi wa shetani unakuwa kama vile wewe unakuwa sasa ushachukua ile system ya kimungu. Kwa hiyo shetani anapokuja na ushawishi inakuwa ni kama doa limeingia mahali kwenye nguo nyeupe, doa nyeusi, ambapo ni rahisi kuonekana. Ni rahisi kuonekana kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilishahama katika mazingira hayo, katika eneo hilo. Kwa hiyo katika eneo ambalo nililoko mimi naona kila kitu ni cheupe. Sasa tuje hapa kesho tukute hapa pamepitishwa rangi nyeusi shwa kidogo. Ni rahisi sana kujulikana ile alama kwa sababu haikuwepo siku zote. Lazima mtu ataona kuna kitu, mbona kama vile imewekwa pale, mbona hivi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa hizo ni zile alama ambazo shetani huwa anaziweka kama ushawishi kwa mtu ama ndani ya mtu. Ushawishi unaweza akauleta kwa njia ya maneno, akamtumia mtu akazungumza na wewe. Alimtumia mke wa Potifa kuzungumza, kuleta maneno kwa Yusufu ili Yusufu ashawishike afanye ngono naye. Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa hayuko katika mazingira hayo, hakushawishika. Kwa hiyo anaweza akatumia ushawishi wa maneno, ama ukawa na mtu mnaongea, ama una shida, mambo umewasiliana na mtu, umejadiliana na mtu, anakuambia usikae tu ukafikiri kwamba wokovu kwa sababu umeokoka, kajaribu jaribu tena na mambo mengine. Hii ni dunia, huko duniani watu sio wazuri. Unaona kaja kwenye biashara yako auzi auzi, alafu unasema umeshaenda kuombewa kila mahali. Biblia inasema jisaidie na yeye Mungu atakusaidia. Sijui ni wapi iliandikwa mnisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale pale na mtu unaanza kushawishika. Ni shetani amemtumia nani? Mtu maneno. Ukasema na ni kweli.
Na ni kweli. Sema hii ni dunia eh? Waangalie watu hivyo hivyo. Mtu ataweka maneno, ataweka maneno, lakini ni pepo yuko ndani yake. Shetani anazungumza na wewe kupitia mtu. Kwa hiyo matokeo yako utaona kwamba ngoja basi nifikirie haya, ukishakuwa tayari, ukishafikiria utaniambia. Unaenda shetani, umemwambia shetani, unamwambia mtu nifikirie, umempromise shetani. Kwa hiyo yeye atakutengenezea hatua za ukamilifu wa kufikiri kwako. Hatua za ukamilifu za kufikiri kwako ni zipi? Ataendelea kuchochea kuni moto wake zaidi pale kwenye biashara yako ife kabisa. Ndio sasa utarudi sasa kwa yule mtu useme, jamani, hata afadhali ningekubali wakati ule. Sasa hivi na mtaji ndio umeshazama kabisa. Wiki nzima sijauza, nyanya zimeoza nimetupa, hiki kimeoza nimetupa, hiki kimeoza kimetupa, nimekula nyumbani nimeshindwa, kwa hiyo nimetupa zote. Sasa sina hata shilingi ya kuanzia mtaji. Nisaidie, nakwambia nitakulipia nauli. Huyo sasa shetani anakwambia nitakulipia nauli, twende nikupeleke. Tayari umeshashawishika, tayari unaingia kwenye kunuka mbele za Mungu. Kwa hiyo huo ni ushawishi mmojawapo ambao shetani anatumia. Ni mfano tu ambaye nimesema, ama wewe ni mwanamke ama ni mwanamke ukashawishika na maneno ya mwanamume, ni mke wa mtu ama ni binti ama ni msichana, kijana, ka shetani amemzungumza ndani ya kijana, anakusemea semea tu maneno maneno ya ajabu ajabu, na wewe kwa tu anasema sema ni unatafuna vidole. Kutafuna kwako vidole ni ishara ya kukubali. Tulikuwaga wasichana na sisi kabla tujakuwa wamama. Kuna wakati tulitafuna vidole wakati tulikuwa tumekubali ndani. Sio kama naeleweka nasema nini? Msichana anaona kwamba nisiseme ndio, lakini acha nitafune kidole. Kijana anaona kwamba hapa nishatupa ndoano. Shetani anasema huyu ni wa kwangu. Kwa sababu ile ni ishara mojawapo. Anakurudia tena, anatengeneza urafiki, tengeneza urafiki. Ukishawakwisha unajikuta umekubali. Unaharibu usichana wako, unaharibu wokovu wako, unaanza kunuka mbele za Mungu. Kwa hiyo shetani ana mbinu nyingi za maneno za kumfikia mtu na mengineyo. Lakini pia ushawishi mwingine anatumia mawazo. Anaweza akatumia mawazo yako wewe mwenyewe akakuletea mawazo mabaya. Ni vizuri sana kuweka ufahamu wako ukiwa umejaa neno la Mungu na moyo wako kujaa neno la Mungu.
Amen.
Unaziba yale mapengo ambayo ndio shetani huwa anayatumia kupitia kuwaza. Kama ndani yako kumejaa neno la Mungu, mambo ya Mungu, hata akijaribu kuleta mawazo anakuta mahali pamejaa. Jamani, kikombe kikijaa hata ukimimina kuna kitu kitaingia kule ndani, kitaenda kikimwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaposema kwamba hakikisha kabisa kwamba uwe msomaji wa Biblia, hakikisha vijana kwanza, nani alihubiri jana hapa? Nani alikuwa anahubiri jana? Nani? Asema ni huyu. Hebu mpigieni makofi hata kabla sijasema Biblia. Mpeni Bwana utukufu, maana na vyombo vyake vingi. Mimi nilikuwa kule ndani, ni siku ya vijana jana. Nikasema sio nimemleta mhubiri, sio nini. Nikasema ni Asia, kwanza Asia sio staili yake hii. Nikasema ni nani? Ni mwana, ni vijana wanaume ndio nawasikiaga wakichemka. Sijasikia msichana anachemka. Mungu akubariki na endelee kuinua kile kilichoko ndani yako. Amina. Binti alihubiri huyu mpaka nikasema Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu liweke ndani yako. Ndio nimekumbuka kwa kusema neno la Mungu likae ndani yako kiasi ambacho shetani asipate nafasi ya kuweka kitu cha kwake katika ufahamu wako. Tunakuwa na mawazo mabaya mpaka tunakuja kuingia huko kwenye kunuka mbele za Mungu kwa sababu ya empty mind. Inakuwa karakana ya shetani. Kichwa, ufahamu, moyo ulio mtupu ni karakana ya shetani kuja kufanyia kazi zake hapo. Hata kama hutaki, ili mradi hiyo nafasi ipo, yeye ataingia. Kwa sababu kwa nafasi hiyo kuwa tupu ni mlango wa yeye kuingia. Kwa hiyo tayari unakuwa ulishamruhusu. Kwa hiyo tengeneza mazingira yako ya kusoma neno la Mungu, kuhakikisha kwamba sio unakariri tu, unayahifadhi ndani ya moyo wako, unayafanyia kazi kwa kuyatendea kazi, Yajae kwa wingi. Zaburi anasema neno lako lijae kwa wingi ndani yangu ili nisikutende dhambi. Pale unakuwa umeufunga ule mlango, inabidi atafute namna ya kuweza kukufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima atafute namna ya mlango ule ufunguke, ndipo apunguze vitu kule ndani, ndipo aweze kuanza kuweka vya kwake. Lakini wakati wewe unaendelea hiyo kama staili yako, yeye atakuwa siku zote anakosa nafasi. Kwa hiyo huja kwa njia ya mawazo. Unapokuwa neno la Mungu haliko ndani yako, Mungu hayuko ndani yako, hakuna siku ati wewe humwazi hata huyo Yesu Kristo. Ukija kanisani ndio unamwaza, sio wakati unaimba ndio unarukaruka, lakini ukikaa wewe mwenyewe alafu unasema si tumesema ndio siku yetu ya harusi. Sasa wewe humwazi hata huyo bwana harusi, wewe kama sio fake ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ya harusi wewe bado huna story naye, hufikiri chochote kuhusu yeye, iko shida. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya wokovu, hatuzungumzi tu kwamba kwa sababu naenda kanisani, kwa sababu naitwa nimeokoka, kwa sababu nabeba Biblia. Hapana, kuna viashirio ambavyo vinatenda kazi ndani yangu mimi, ambavyo vinatengeneza mazingira yangu katika ulimwengu wa roho kuzuia adui shetani asiweze kunipata. Kwa hiyo shetani ama adui anapotaka kunisogelea, anakutana, akija kwenye ufahamu kumeshona, akija kwenye kibao cha moyo kumeandikwa, kumejaa, kumeandikwa. Sasa anatafuta ni wapi kitabu kilichojaa kilishaandikwa, utaandika wapi tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatumia mawazo. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba haumpi nafasi katika mawazo yako. Haleluya. Usije ukafikiria kwamba wakati unapokuwa umekaa unatulia ndipo wakati anatupataga. Na kama neno haliko ndani yako, pale pale ndipo anaanza kuzungusha sasa vitu vyake ndani yako. Atakuanzia mbali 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 mpaka aje akakukamata kwenye hiyo dira. Unakuwa anakuzamisha pole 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 mpaka unakuja kushtuka alishakukalia hapo juu na kila kitu, mawazo yote ambayo anakuletea sasa wewe ushazama kule ndani. Kwa hiyo ni vizuri kuliweka neno la Mungu ndani yako ili mawazo yasije yakanini. Kitu kingine anachokitumia kama ushawishi, hutumia hata muda. Shetani anatumia muda. Shetani anaweza akatumia kitu chochote, anatumia muda. Muda wangu na utumiaje? Kama nina muda mwingi wa kupoteza, huo ndio muda wa shetani anakuja kuutumia. Na sina maana kwamba ujioccupy, yani ujiwekee mazingira ya kuwa busy for nothing, busy bila kuwa na kitu cha maana cha kufanya. Hapana. Tengeneza mazingira yako vizuri ya muda wako, ili usije ukampa nafasi yeye akakupeleka mahali pasipostahili. Kuwa na muda usiokuwa na kazi, kuwa na muda usioujua wewe pia nini unatakiwa ufanye. Shetani anautaka muda huo akupeleke kwenye mambo yake. Atakuletea mtu, atakuchukua. Mimi naandama wewe. Kwani wewe unafanyisha umekaa tu hapa? Anakweli hata sina la kufanya mpaka jioni. Ndio namsubiri mama aje ndio nipike. Atoe bana nisindikiza, haya twende twende. Haya haya. Huko huko ndio yanaanzia sasa yale ambayo ni ya ushawishi. Ndivyo ilivyofanyika kwa taifa la Israeli. Wale walifanya urafiki na wale wa Midiani, wakasema jamani, sasa tunaenda kuabudu, jamani, sasa tushakuwa marafiki, si mtusindikize, najua sisi tunajua Mungu wenu hawaruhusu. Twendeni tu mtusindikize tu, msifanye yale tunafanya, twendeni tu. Eti kwanza hata hivyo hatuna kitu tunafanya sasa, twende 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 twende. Wakaenda. Walipofika pale wakakaa, wakafanya ibada zao, wakala nyama zao, wakafanya uzinifu wao, ni sehemu ya ibada zao. Kama vile sisi tunavyosifu, tukatoa sadaka, tukaneno, tukafanya hivi. Wakafanya yale yote, wale wa jamaa wa Israeli wanaangalia, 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 lakini hii gololi mbili hii ni kamera ya mwanadamu. Ikamnasa. Iliponasa ikapenya mpaka ndani ya ufahamu wa mtu. Ilivyotoka kwenye ufahamu wa mtu, wakati mtu ametulia, ikashuka pole pole mpaka kwenye kibao cha moyo wake. Wako kwenye hema sasa, wanaanza kutafakari yale yaliyokuwa yanafanyika kule. Shetani ndo anaanza sasa kuretrieve yale yaliyoingia ndani, kuyaanza kuyatoa katika ufahamu wao, Yanakuja kama mawazo, wakayawaza, wakayawaza, hisia zikakamatwa, zikaanza kuingia tamaa ya ngono, nia ikakamatwa, wakaingia kwenye nia ya kutenda, mwisho wakashindwa kujizuia, wakatuma waletewe wanawake wa Midiani, kwa sababu walijua hawawezi kufanya zinaa na Israeli. Wataambua ndio mambo gani haya mmetuletea? Wakasema tutafanya na wale wale waliosema tuwapeleke, maana ndio tabia yao. Wakaletwa, mtu mmoja akawaletea mpaka kwenye hema, wakafanya zinaa ndani ya hema. Na walipofanya zinaa wakaja wakakutwa. Walivyokutwa, yule aliyewakuta akasema, ndio nini hii mmetuletea? Hakutaka kwenda kumtafuta Musa yuko wapi, sijui mzee wa kanisa yuko wapi, sijui mchungaji yuko wapi. Alitafuta fungu liko wapi. Akachukua, mnaleta vitu gani nini? Chwa, akawaua. Na Mungu alikuwa akiona. Na Biblia inasema kwamba katika sheria za Mungu, amri 10 za Mungu, kuua ni dhambi. Lakini Phineas aliua. Lakini Mungu akasema, kwa kuua kwako ninakuinua, kwa sababu wivu wangu ulikutafuna na wewe. Haukutaka kuona dhambi kama jinsi nisivyotaka mimi. Kwa hiyo aliua, lakini akatakaswa ndani ya kusudi lile, kwa sababu alisimama katika kusudi la kuzuia tauni, dhambi isiingie ndani ya hema. Kwa hiyo haikuwa dhambi kwake, kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Mungu. Akatakaswa katika lile kusudi. Na Mungu akasema utakuwa kuhani milele na uzao wako wote. Kwa hiyo ule ukawa ni taifa ama niseme uzao ama familia ama ukoo wa kikuhani. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi njema waliofanya kuondoa tauni ndani ya hema. Lakini ilianzia wapi? Kwenye muda. Walikuwa na muda wa kuchezea, ukawapeleka that far, ukawafikisha mpaka kule wasikotakiwa kwenda, na wakatoka huko wakarudi wakayafanyia ndani ya hema. Na hiyo ndio ambayo inafanyika hata leo ndani ya kanisa. Tumeokota kila kitu kila mahali, tukafikiri kwamba vinafaa. Ni kwa sababu tulikuwa na muda wa kuchezea. Kama tulikuwa na muda na Mungu, Mungu angetupatia ya kwake. Lakini tumekuwa kanisa, tumekuwa na muda wa kufanya mizaa na michezo, hatujakuwa na muda na Mungu. Kwa hiyo yale ya Mungu hatukuweza kuyapata, na kwa sababu hiyo tunayapata yale ambayo tulikuwa na muda nao, muda wa kuchezea. Kwa hiyo muda wa kuchezea ndio kila kitu sasa kinaonekana kinafaa ndani ya kanisa, lakini sio kila kitu kinachong'aa ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchafu wote wa huko barabarani umeletwa madhabahuni kwenye kanisa la Mungu, lakini sivyo ilivyotakiwa. Lakini ikitokana na nini? Muda. Kutokuwa na muda na Mungu. Kanisa tuliacha ile njia iliyo sahihi, tukaanza kupoteza muda kwa vitu visivyo sahihi, na shetani akapata upenyo. Siku moja, miaka imepita, wakati naandika kitabu cha kwanza, Mungu anapatikana wapi? Akaniletea, akanionyesha kanisa lilikofika. Maana kile kitabu alikuwa anasema na mimi kuhusu kanisa, ndio akanionyesha kanisa lilikofika ni wapi. Akanipeleka sokoni, nikakaa na mama mmoja alikuwa anauzauza nyanya zake hapo soko tu, soko zuri ama soko mazuri yaliyojengwa na wamejengewa zile meza za simenti kabisa, wanauza tu. Lakini hapo pembeni pana kanisa. Na nilikuwa nimekaa pale na huyo mama anauza nyanya makorokoro gani. Kulikuwa na friji ilikuwa iko hapo. Nilikuwa sikutia maanani ile friji. Nimekaa pale tunazungumza na nini? Nasikia watu wanaimba kanisani. Wanaimba sifa, sifa hasa na mavyombo na nini. Lakini sasa ile sifa ilikuwa ikija, ile kwamba watu wanaimba, inapokuja yale sauti zinapoletwa na upepo kwangu, nasikia watu wanapiga madebe, tena madebe ambayo ndani hamna kitu. So unajua yanavyoliaga madebe matupu. Ni kama vile anapigwa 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 anapigwa. Nikasema jamani, kaambia yule mama, huku ndani si watu wanaimba, mbona sasa mimi nasikia madebe? Mara wakati wanaendelea, wamemaliza kusifu, wakaanza kuimba nyimbo ya kuabudu, bado nasikia kama vile hakuna kitu. Mara nikaona sasa wachungaji sasa, hao ndio sijui kulikuwa ni semina sijui nini, ndio wanakuja sasa watumishi wa Mungu. Kawaida yao kama wanavyochelewaga, ndio kila wakiingia kanisani kila mtu tunaona wanakuja, tunawaona wanapita hao wanaingia mlangoni, wakaingia ndani. Walivyoingia ndani, Ghafla, ala sijajua nini kimeendelea. Nashangaa watu wameshikana mashati kule ndani, vita. Sasa tulikuwa tunasikia wanaimba madebe yanapiga. Watu wanapigana kelele. Nikasema mbona watu wameanza kupigana tena sasa hivi? Sasa hiyo ni mhubiri anahubiri, lakini ni watu wanapigana. Nikasema mbona watu wanapigana sasa hivi? Walikuwa wanaimba, lakini sisi tunasikia madebe yanapigwa. Lakini sasa ilitokea vita, watu wanavutana mpaka wanatoana nje. Ni kelele, watu sio nini, utanitambua sio nini. Mimi nikauliza, kwani kanisa ina shida gani? Ndio sauti sasa ikaanza kuzungumza na mimi. Roho Mungu akaanza kuniambia, akaniambia shida yao ni hii. Tunaliona hilo jokofu hapo. Kwanza siku hiyo nilijua friji inaitwa jokofu. Mimi nilikuwa sijui kama friji Kiswahili ni jokofu. Tunaliona hilo jokofu hapo. Shida ni kwa sababu wameliondoa kule ndani. Hili ndio lina cool system ya kule ndani. Kwa hiyo hawawezi kukaa salama huko ndani bila jokofu. Sasa nikasema kwani inasaidia nini sasa? Friji si imefungwa, inasaidia nini? Nikaambiwa ndio Roho Mtakatifu. Hawawezi kukaa salama nje ya Roho Mtakatifu. Hiyo wale ambao wana kile kitabu, iko ndani ya kile kitabu niliweka. Yule ambaye alishachukua kile kitabu iko kule ndani niliweka. Akanifundisha akasema, sasa mahali popote Roho wangu hayupo, hayo ndio yanayotendeka. Mimi nikaogopa. Lakini yote yanatokana na nini? Kukosa muda na Mungu. Kukosa muda na Mungu, uharibifu ndani ya kanisa unatokea na umetokea kwa sababu ule muda mwingi wa kupoteza kwa vitu visivyofaa. Watu tunapoteza, watumishi wa Mungu tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyofaa. Alafu yale ambayo tulitakiwa tuyafanye hatuyafanyi, matokeo yake Roho Mungu anapotea, yani anaondoka, na akishaondoka tunabaki wenyewe. Lakini tulianzia wapi? Kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani huwa anatumia na muda pia. Ukishakuwa na muda usioweza kuutumia vizuri kwa ajili ya Mungu, na hata darasani nimewafundisha sana kuhusu muda. Muda ni very important. Bila muda, usipoweza kutumia muda vizuri, hata kama ni kikawaida tu, tuachane na mambo ya wokovu. Muda wako ukiutumia vibaya, kwa sababu ngoja ni mwanamume huyo ana mke wake na kila kitu. Sasa hivi nimetoka ofisini bwana, ngoja niende mahali fulani kakae mimi nikajiliwaze liwaze kwanza. Sawa, mimi sijasema usiende kujiliwaza, nenda. Lakini wapi unaenda na ni nini unaenda kufanya? Ngoja niende pale baa ni kanisani, maana nimesema tunaondoka kanisani sasa, natoa mfano wa kawaida. Ngoja niende pale baa, pigia fly, baba tukutane hapa tupate moja mbili, tupoteze muda. Bado mapema. Haya. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Msichana alikuwa analetea bia pale, alikuwa anaonekana hafai. Zikishaanza kupanda kichwani, ile msichana anaonekana ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaonekana mzuri. Matokeo yake saa 4 saa 5, sasa wewe ukifunga wewe unakaa wapi? Unaanza kusema naye sijui nini nini. Yote hiyo ni nini? Muda umetumika vibaya. Basi mimi nakusubiri hapa mpaka ufunge. Maana sasa hamuoni tena kwenye ile sura alikuwa anamuona nao mwanzo akiwa soba. Anamuona kwa sura nyingine kwa sababu alienda kupoteza muda pale. Kwa ile sura anayomuona nayo ndio ataondoka nayo. Na atajikuta ameenda sasa nyumbani harudi, wataenda gesti, watamaliza mambo yao kule. Akija kushtuka labda ndo asubuhi. Mbona kitanda sio cha nyumbani kwangu? Na huyo amelala pembeni yangu nani? Yeye ndo wanamgeukea kumwekea mkono anasema, "Hey, wewe nani?" Sasa yeye ndo amerudi soba. Lakini muda aliupoteza. Sasa ana majibu ya kwenda kutoa mbele ya maswali atakayoulizwa na mke wako, ulilala wapi? Lakini kilichotokea pale ni nini? Muda alienda kupoteza. Kwa shetani ana mbinu zake. Usije ukaanza kujiuliza maswali kwamba hivi huyu ilikuwaje mpaka msichana mbaya kama hivi na mke mzuri. Kuna vitu ambavyo shetani huwa anavitumia kama ushawishi mpaka kuja kumuingiza mtu kwenye hiyo hatua sasa ambayo ndio sisi tunaiona. Kwa hiyo sisi tunaona matokeo, lakini mimi nasema na wewe kwenye chanzo, kile chanzo kinachotumika ili matokeo yaweze kupatikana, ambapo ukiweza kutumia nafasi yako vizuri mbele za Mungu, chanzo hakitakuwa na nafasi ya kupenya kwako. Ukisha ruhusu kile chanzo kikaingia, huwezi kumzuia shetani kwenye matokeo. Hauwezi hata ukafanya nini. Maana shetani anaweza akakuvumilia hata kwa miaka 10 akiwa amepanda mbegu yake ndani yako. Hana haraka. Lakini ni mradi ile mbegu iko ndani, Itakuja kukuangusha tu ukifanya nayo mzaha. Kwa hiyo la msingi ni kujua chanzo ili uweze kukizuia. Ndio maana Yusufu aliacha joho nyuma, akasema baki nayo, lakini sitaruhusu chanzo cha mazungumzo hata nikutazame usoni, unirembulie macho, hisia zangu zianze kuinuka. Hapana. Sio kama naeleweka nasema nini? Akasema baki na hiyo nguo, mimi naenda zangu. Hata kama ni uchi angekimbia. Na wewe ukasema kwamba wewe alikuwa shanivua nguo, sasa ningetokaje uchi? Kwa hiyo si afadhali ungetoka uchi sasa basi wakufunge kitenge huko nje na ujulikane umeshinda dhambi. Sijui kama naeleweka nasema nini. Shetani anatumia hivyo sana. Umeshindwa kutumia hiyo. Haya, ningefanya nini? Ni mtu mwenye ukimwi sasa. Unakuja kushangaa ndio umeshaupata ukimwi. Kumbe safari ningetoka bila nguo, basi nikastiriwa huko nje, lakini ningekuwa afya yangu nimebaki nayo, uzima wangu wa milele nimebaki nayo, na uzima wa mwili wangu nimebaki nayo. Sio kama naeleweka nasema nini? Kuchukulia vitu rahisi ni ushawishi mwingine ambao shetani huwa anautumia. Kuchukulia vitu rahisi, nimehama kwenye muda. Kuchukulia vitu rahisi. Na kanisa leo kila kitu kinachukulia rahisi.